Kwa fursa hii kutoa salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan za kumpongeza sana mtoto Victor Paschal Tantau kwa uthubutu wake na ujasiri wake wa kuingia katika kinyang'anyiro hiki cha kuwakilisha nchi yetu kwenda kwenye huu mkutano wa Baraza la Watoto, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kweli ni kazi kubwa amefanya, ametujengea heshima Tanzania. Hivyo Mheshimiwa Rais wetu anakupongeza sana Victor, hongera sana. Lakini anatoa wito kwa watoto wengine wote basi kujiunga na mabaraza haya ya watoto, kwa sababu ni katika mabaraza haya ndipo vipaji vyao vitajengwa vizuri na kujiamini na kuweza kuwa na mafanikio katika maisha yao, lakini na kubeba bendera ya taifa katika kuiwakilisha Tanzania kwenye matukio mbalimbali ya kidunia. Napenda kumshukuru sana Katibu Mkuu Dr. Zainabu Chaula na timu yake yote pamoja na mkurugenzi wa watoto ndugu Sebastian Kitiku kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuwezesha utekelezaji wa sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008 inayohimiza ushiriki wa mtoto katika masuala mbalimbali hasa ya kijamii. Kwa hakika ushiriki wa mtoto Victor katika mkutano huu wa kimataifa ni ushahidi kwamba kuna kazi kubwa mnafanya ya kuwajengea uwezo watoto hawa kupitia mabaraza ya watoto mpaka wakafikia upeo huu walionao. Watoto wanastahili haki ya kushiriki na kushirikishwa kwenye masuala yanayowahusu. Katika kutekeleza haki hiyo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likihusisha viongozi wa nchi wanachama wa umoja huo kwenye mkutano maalum uliofanyika tarehe 8 hadi 10 Mei 2002 lilitoka na maazimio kadhaa likiwemo azimio la kuunda chombo maalum kwa ajili ya ushiriki na ushirikishwaji wa watoto katika masuala yanayowahusu. Katika kutekeleza azimio hilo, mwezi Disemba 2002 serikali yetu iliunda Baraza la Watoto la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwezesha watoto kukutana na kujadili masuala yanayohusu haki, ulinzi na maendeleo yao kwa ujumla. Katika kuimarisha ushiriki wa watoto nchini, serikali iliandaa sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008 ambapo katika sura ya 5 imetoa maelekezo kwa wadau kuhakikisha kuwa watoto wanashirikishwa katika masuala yanayowahusu. Aidha, sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inatambua kwamba mtoto anapaswa kushirikishwa katika masuala yanayomhusu. Ndugu washiriki, katika kuimarisha upatikanaji wa haki za mtoto, serikali imeendelea kutekeleza mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto wa mwaka 1989 kifungu cha 12 kifungu kidogo cha kwanza kinachoelekeza nchi wanachama kuhakikisha kuwa mtoto yoyote bila kujali hali yake ana haki ya kuwasilisha maoni au mawazo yake pasipo kikwazo chochote, na maoni hayo yapewe uzito unaostahili.
Manufaa makubwa yanayotokana na baraza la watoto ni watoto wanajengewa uwezo wa kujiamini, lakini wanajengewa uwezo wa kutafakari mambo, lakini wanajengewa vile vile uwezo wa kujilinda na masuala mengine mtambuka kupitia mabaraza haya. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinamfanya Victor awepo hapa leo ni kwa sababu ya uwezo uliojengewa na akawa na uwezo wa kutafakari, wa kuamua, wa kufikiria, lakini vile vile na kushinda usahili ambao amefanyiwa kwenye nyakati tofauti mpaka kufikia mahali watoto nilikuwa nafikiri ni 80, kumbe wameendelea kufanyiwa usahili, wamepungua kutoka 80 wamebaki watoto 60 kwa mataifa yote wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana la kujivunia.
Kwa majina mimi naitwa Paschal Tantau, ni mzazi wa Victor, lakini pia nafanya kazi na kituo cha msaada wa sheria Singida. Kama alivyosema mama yake Victor, zilitoka nafasi za watoto kushiriki mkutano wa watoto utakaofanyika nchini Billund, Denmark.
Na zilitoka nafasi nyingi. Mheshimiwa Waziri, miongoni mwa watoto 299 ambao waliweza kuomba hiyo nafasi walipatikana watoto 80 tu, na Victor akawa ni miongoni mwa watoto walioweza kupata hiyo nafasi. Mchakato wa kwanza ulikuwa ni kusaini mkataba baina ya taasisi inaitwa Capital for Children iliyoko huko nchini Burundi kwenye makao ya watoto na sisi wazazi wa Victor kwamba kwa muda wa miaka 5 watakwenda kutumia taarifa za Victor. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima sisi wazazi tuingie makubaliano kwamba taarifa zake zitatumika kwa muda huo. Tulijisikia amani na tukaona ni nafasi nzuri ya uwakilishi wa nchi kwa Victor.
Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee mtoto wetu.
Kwa majina naitwa Victor Albert, natoka katika mkoa wa Singida. Nawashukuru wazazi wangu kwa kunilea vizuri na walimu wangu kwa kunifundisha vizuri pia. Nachukua hii nafasi kwa kumshukuru Mheshimiwa Waziri katika akaendelee kuwalinda na wengine pia. Shukuru na rais wetu wa hii nchi kwa kuanzisha hii wizara ya watoto. Na washukuru na watoto wenzangu kwenye baraza la watoto wa kunisaidia na mkurugenzi pia. Naomba wazazi wangu waendelee hata waje kumpatisha na mdogo wangu pia akapate hii nafasi ya kushiriki huu mkutano wa watoto. Natamani Mheshimiwa Rais akaendelee kuongeza sehemu zingine watoto maskini wakapate kulindwa na kutunzwa na kupatiwa haki zao muhimu.